Wakazi wa eneo la Shimanzi, kaunti ya Mombasa, wanalalamikia kampuni za kusafirisha mafuta na wafanyabiashara wanaochafua mazingira kwa kumwaga mafuta katika eneo hilo. Wanasema kuwa tabia ya umwagaji mafuta inawaweka kwenye hatari, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Unapotembea katika maeneo mengi ya kuegesha magari, taswira unayokumbana nayo ni ardhi iliyogeuka na kuwa nyeusi au hata mafuta yanayong'aa. Kutokana na hili, wakazi wa Shimanzi katikati mwa kisiwa cha Mombasa wamelalamikia baadhi ya kampuni za kuegesha mafuta kutoka Mombasa hadi miji mbalimbali kuwa wamekuwa wakichafua mazingira na kumwaga mafuta, hivyo basi kupelekea hofu au hatari kubwa endapo moto utaripotiwa kuzuka.
Usafi ni ya nchi yetu. Sisi ni wananchi, tusipofuata usafi nchi si yetu, nchi ni sisi. Kama sisi hatutengeze usafi, nani atatutengezea usafi?
Ikishika moto niyo sasa kuisha hiyo.
Hatari.
Ni watu wangapi sasa watakosa maisha, huwezi jua ni nini italeta hasara ngapi, huwezi jua. Na yule ambaye alikuwa hapo ali misuse hiyo area. And instead of I use proper way vile inatakaniwa.
Kando na hayo, miti iliyokuwa katika eneo hili inasemekana kukatwa bila ya ushauri kutoka kwa washikadau katika sekta ya mazingira nchini. Shirika la NEMA kaunti ya Mombasa limelaumiwa pakubwa, wakidaiwa kulifumbia macho swala hili licha ya wao kupokea lalama hizi.
Yeye ndiye polisi, ndiye jaji, ndiye kila kitu. Anafanya anavyotaka sababu ana pesa ama ana nguvu.
Kumwambia simage hii mafuta hapa, anamwaga mafuta, anasema ita hata watu wa NEMA, watu yoyote ukita hakuna kitu.
Kando na hayo, wakazi wamedai kupeleka malalamishi yao kwa tume inayodhibiti kawi nchini ERC, ila sauti yao imekosa wa kusikia. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.